Tegemeeni kwamba kazi inakuja, goma ni kali sana. Niamini, goma ni kubwa sana.
Rocky Nation on this one. Na mbuzi na kipende.
Na nahisi kuna lugha tu itaongelewa kwamba Nyago kambadili huyo mtu. Sababu Chocolate kweli kakosea na sijapenda sana hizo kauli. Ni shemeji yangu na namwambia kwamba kakosea. Ya, kakosea sana kwa
MBS TV, kisima cha burudani.
Eh bana, ujambo na karibu tena ndugu mtazamaji wa MBS TV. Mimi naitwa Side Boy aka Kaplan OG na leo on the stage tuko na Rocky Nation. Nadhani ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika idara ya muziki hapa kambini Nyarugusu. Tutakuwa tuna mawili matatu manne ya kuzungumza naye katika siku ya leo. Kaka, vipi hali?
Shwari ndugu yangu.
Mzima kabisa.
Ya, napumua.
Asante sana. Naona unazidi kuwaka, unapendeza sana. Ni ipi siri ya mafanikio ndugu yangu?
Hamna, mbona kawaida tu, nimevalia kijezi nini.
Na tukianzia hapa, vipi mishe zinaendaje? Nikizungumzia mishe naulizia kazi zinaendaje kwa sasa?
Kazi ziko poa na mshukuru Mungu anasaidia, mambo sio mabaya sana, sema kuna mambo mengine tu sometimes yanakuwa hayako sawa, lakini tunashukuru hivyo hivyo.
Au sio? Kuna wale mashabiki zako ambao walikuwa wakikufuatilia sana kipindi cha nyuma, mara baada tu ya wewe kukaa kimya, kuna maswali ambao walikuwa wakijiuliza, msanii wetu amepotelea wapi na ni kwa nini amekaa kimya? Kifupi ni kwamba walikuwa hawaelewi. Kwa hiyo unaweza kuambia kwamba ni kipi ambacho kilikuwa kimekupelekea kuwa kimya na mpaka sasa umeamua kuja kuibuka na kitu cha ajabu ambacho labda unahisi kwamba ukija ukiachia watu watashangaa zaidi sana.
Mimi nishaongea mara kadhaa kuhusiana na ukimya wangu, na nadhani kikwazo kikubwa ilikuwa ni management yangu. Ya management yangu imeyumba, hata sasa hivi bado imeyumba. Lakini Rocky Nation sio mtu ambaye naweza tu kukaa nyumbani sina cha kufanya, na bado nilikuwa napambania kipaji changu because naelewa malengo yangu ni yapi kwenye kazi yangu. So na magoma mengi ambayo nilikuwa nimeshatengeneza mengi sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu, kipindi hiki kidogo mambo ni kama yako hivi, tumekaa na uongozi tuka plani tufanye. So sasa hivi nadhani kuna kazi ambayo iko njiani inakuja.
Ndio.
Na nashukuru kwamba mashabiki zangu huwa ni watu ambao wananiamini sana. Unajua ukimya wangu unakuwa ni ukimya wa kutarget kitu.
Au sio?
Nikikaa kimya maana lazima tu Kitu, ya.
Kuna kitu unakiandaa. Asante sana. Na tukiangalia kwenye akaunti yako ya YouTube, nyimbo ya mwisho kabisa kuiachia ilikuwa ni official audio ambayo ni mwaka huu. Nadhani ilikuwa inaongoza na viewers K3.6 kama sijakosea. Ni nyimbo ambayo ulisimama nayo baada ya kustop kidogo kwa maandalizi ambayo binafsi umeyasema kwamba ulikuwa unayafanya. Na kuna nyimbo nyingine ambayo inaitwa Tuachani, nadhani ile ni moja kati ya nyimbo ambayo imefanya vizuri sana kwenye akaunti yako pia tumepitia kule tumekuta ina viewers 89. Kwa hiyo unahisi kwamba ni tofauti gani ambayo ipo kati ya hizo nyimbo mbili, kwa sababu nyimbo ambayo umefunga nayo imeishia kwenye 3.6 na Hatuachani bado imesimama pale pale kwenye kilele chake. Unahisi kwamba ni tofauti gani ambayo ipo katikati kwenye hizo nyimbo mbili?
Kwanza niseme audio yangu ya mwisho nimekuachia ni nyimbo ambayo ilifanya poa, kwa sababu kwa audio kufikia pale ni kitu kikubwa. Sema sisi ndo tulifeli kushindwa kuipush kwenye swala la video, kwa sababu labda ingefanywa video kuna namna pengine labda ingepiga hatua nyimbo ingefika sehemu fulani, lakini tuliishia kwenye audio na bahati mbaya mikakati na mambo yalianza kukwamia hapo, so ilipelekea mimi mwenyewe pia kutokuwa kwenye mood na nikashindwa hata kuendelea na promotion ya nyimbo yangu.
Au sio?
Yeah.
Naona kwenye maelezo yako kuna neno umelisema tungeipush. Sasa hivi wasanii wa kambini wanatumia njia gani kupush kazi? Kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tukiachia ngoma wasanii, mnaachia ngoma, mnashindwa kuipambania, mnashindwa kuipush nini. Kwa hiyo sasa hivi mnatumia njia gani ili ngoma ifike mbali, ionekane sehemu mbalimbali ambazo labda unatarajia kwamba zifike, mnafanyaje?
Kitu cha kwanza ambacho wasanii wengi tunakifanya, na hii sio kwamba labda imeanza leo wala jana, ipo kwa miaka yote, ni kushare link.
Kushare link.
Tuna share link sana. Jambo la pili, tunamshukuru Mungu TikTok imetujia. Tuna promote kazi zetu sana pia kupitia TikTok. So hizi njia mbili zimekuwa ni njia ambazo zinatubeba sana. Siku hizi kuna Facebook pia ambayo na yenyewe sasa hivi ina watu wengi sana ambao Wanaifuatilia. Kwa hiyo hizi njia ndo njia pekee ambazo tunazitumia sana, lakini kubwa ni kushare link. Yeah.
Asante sana. Na ukipitia kwenye comment section za kazi zako ukakutana na comment ambayo labda sio nzuri, mfano kuna mtu ameandika pale, "Eh bana, huyu Rocky Nation sio msanii, hawezi kabisa." Comment kama hiyo hapo, wewe uoga unajibia kitu gani hasa?
Mimi kwanza ni shabiki na huwa ni mpenzi sana wa comment mbaya. Ya mimi huwa sipendi sana mtu ananisifu kwa sababu mimi mwenyewe kuna vitu huwa nafanya na naona kabisa mbona kama bado. So kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe naweza nikafanya nikaona tu viende hivyo, lakini sijaridhishwa. So mtu akija kuleta comment kama kukosoa, mimi sichukulii kama ni matusi, nachukulia kama ni ukosoaji kwa sababu inanijenga kitu fulani. Huwa hainiboi, huwa hainipi shida. Mimi bahati mbaya ni kwamba mara nyingi comment nyingi ambazo ukiingia kwenye akaunti yangu huwezi kukuta comment mbaya. Unakuta tu unajua wewe ndo fundi wa melody, wewe si ndo sijui nini. Kwa unakuta ni misifa kibao.
Au sio?
Sasa nimekuwa ni mtu wa kupewa sifa kiasi ambacho mpaka naanza kuhisi kama zinaniboa hivi. Natamani hata nikosolewe basi.
Au sio? Kuna interview ambayo tulishawahi kuifuatilia ambayo ni ya Bido Bido Star. Aliwahi kuhojiwa akaulizwa kwamba kuna kazi ambayo uliifanya, na kwenye comment section pale tulipita tukakuta kuna comment ambayo Rocky Nation ameandika, amesema kwamba big up sana mdogo wangu, unaweza na utafika mbali.
Yeah.
Kuna comment ambazo alizitoa baada ya kuambiwa kile kitu.
Ndio.
Na nadhani labda inawezekana ushawahi kuiona interview kama hiyo hapo. Alisema kwamba sijui Rocky ni moja kati ya ndugu na watu ambao nawaamini sana kwenye kazi yangu na wananisupport. Kwa hiyo maneno kama yale yalivyokufikia wewe Rocky Nation, Bido Bido Star akiwa anakuzungumzia namna ile, ulijisikiaje na unaweza kumwambia kitu gani hasa?
Ya Bido kwenye sanaa ni mdogo wangu, kifamilia ni anko wangu kabisa, ni mjomba. Namuita mdogo wangu kwenye sanaa kwa sababu mimi ndo nimesimama na Bido. Yaani Bido ameanza masuala ya kuimba, mimi ndo nilikuwa naye.
Okay.
Tumefanya mazoezi, mimi ndo namfanyisha Bido tizi. Kwa unachokiona kwa Bido Bido ni kimetoka kwangu. So yeye kuniongelea vizuri ni kitu ambacho siwezi kushangaa kwa sababu kipo. Ningesikia labda aliongea vibaya kuhusu mimi, hiyo ndo ningeshangaa kwa sababu unaangalia udogo tumetoka wapi mpaka yeah, so ni jambo la kawaida yeye kuniongelea vizuri, ana haki ya kufanya hivyo.
Na ingekuumiza sana. Yeah.
Anyway, mi napenda sana anachokifanya na ananifanya pia nijifeel proud kwamba tunaweza kutengeneza akina Bido wengi, akina Rocky Nation wanaweza kaa wengi. Kwa hiyo kitu kikubwa ni mpe tu moyo na ningetamani bidii yake isishuke, maana unaona kama hapa katikati kuna namna kama kayumba yumba hivi. Yeah.
Na ukiwa kama msanii ni kitu gani ambacho ukiwa unakifanya au ukikifanya unajisuku kusema kwamba hapa naona ni kama nimeifundisha jamii kitu fulani. Ukifanya kitu unaona kama nimeelimisha jamii.
Kitu ambacho pengine ukifanya
Ukikifanya wewe kama msanii unaona hapa nimefundisha jamii.
kwenye nyimbo au tu mazingira ya kawaida.
Maana nyinyi popote tu pale, ikiwa ni kwenye kazi au hata nje ya kazi, maana msanii ni kioo cha jamii.
Ni kweli.
Yeah.
Kitu kikubwa ambacho mimi huwa nakichukulia kama fundisho kwa jamii ni vile ambavyo tunajitoa. Mi napenda sana watu ambao sometimes wanaonyesha mambo yao kwenye mitandao ambayo kidogo ni yanakaa kama mafunzo fulani. Unakuta mtu unatoka unampa mamako zawadi, hivyo mwenzako ana shida unaenda unamsaidia, vitu kaa hivyo.
Okay.
Mimi ni vitu ambavyo kwangu mimi hata mimi mwenyewe huwa vinanipa funzo kwa upande fulani na huwa najifunza vitu fulani, so natamani viendelee na kwa wengine pia wanaokuja na waliotangulia waendelee kufanya hivyo, kwa sababu inaifanya jamii yetu pia kuamini katika sisi.
Au sio?
Maana sisi tuko kwenye jamii ambazo sijui niziweke upande gani.
Ni hatari sana.
Ukiwa msanii tu kuna majina unapewa, sijui kibaka, sijui jambazi, muuni, hujielewi, huna akili.
Ni shida, yani ule mwana ukondoa hiyo tunasema kwa Kibembe. Asante sana.
Ni kweli.
Na tukiangalia kwenye social medias, Facebook, YouTube, Instagram na sehemu zingine mbalimbali, TikTok, kuna wasanii wengi ambao huwaga wana tabia za kuonesha wapenzi wao.
Ndio.
Tukija kuangalia kwa Rocky Nation vitu kama hivyo huwa si havionekani sana. Ni kitu gani ambacho huwa unatuficha hasa? Maana hatujai kuona kwamba unafanya vitu kama vile pale.
Ni kwa sababu kwanza I make sense kwa upande wangu kufanya hivyo, kwa sababu mimi nina familia, nina mke na mtoto, japokuwa sasa hivi siishi nao pamoja, lakini Kuna namna na respect, na mimi mke wangu sikumuoa kuwa mke wa maonyesho, mke wa matangazo, kwamba muda wote muone kwenye social media, muda wote nimweke mimi kwenye sijui manini.
Okay.
Hapana. Yule ni mke wangu na anahusika na anapambana na majukumu yake kama mke.
Okay.
So yakitokeaga maybe mtasikiaga Rocky Nation na watu wengine nini na nini. Siku mkiniona niko busy sana kwenye social media na mwanamke, basi jifunze kitu kingine, pengine labda kiki, kwa sababu sio mambo yangu, yani Pengine hivyo, pengine.
Au sio? Au itakuwa ni challenge. Yawezekana. Sawa, vizuri sana. Nadhani kuna huyu hapa ambaye anaitwa Chocolate. Chocolate TZ nadhani anajiita hivyo Facebook na sehemu zingine. Ni moja kati ya madada ambao nadhani aliwahi kuwa msanii kabla na mpaka sasa hatujui kwamba anajishughulisha na nini, maana hatuelewi na hatumuoni kwamba ni kitu gani ambacho anakifanya. Nadhani tulipitia kwenye mitandao yake ya Facebook na sehemu mbalimbali, YouTube kuna sehemu tumezikuta akizungumza kwamba wasanii wa kambini si chochote sasa hivi, hawafanyi chochote cha maana. Kifupi ni kwamba industry ya kambini ishaisha kabisa. Akaongelea maneno kama hayo hapo. Wewe kama Rocky Nation una kipi cha kumwambia kwa kile ambacho umekitoa kwa dhidi yenu nyinyi wasanii?
Kauli yake kwa upande fulani ni mbaya, lakini upande mwingine pia ni nzuri.
Okay.
Kwa mtu ambaye pia atakuwa na busara ya kufikiria, kwa sababu anapozungumzia kwamba wasanii hawafanyi poa, hawako vizuri, means wale wanaofanya maana yake hawaoni kama ni wasanii. Kwa upande huo pia hiyo imekaa vibaya. Kwa sisi ambao hatufanyi tunaona ni kawaida, kwa sababu kweli hatufanyi.
Okay.
Na ina maana kwamba sisi ndio tunachukuliwa kama akina nani? Jibu sasa, kama akina nani?
Kama wasanii.
Ya, kwa wale wanaofanya yeye hawaoni kama ni wasanii.
Au sio?
Maana kazi zipo mtaani, ukizunguka unakuta nyimbo zinapigwa sana. Mimi nasikia nyimbo za wasanii wengi, japo sio wengi sana, lakini wale ambao wana title, kuna wasanii ambao kabisa nasikiliza nyimbo zao sana mtaani, zinapigwa kwa ukubwa tu. So nikimsikia mtu anaongea kauli kama hiyo, kwangu mimi pia inanipa mshangao kuona sijui ni kiwango gani cha dharau anachowadharau hao watu, kuona kwamba labda hawafanyi kitu. Lakini pia siwezi kumlaumu sana kwa sababu Chocolate yeye sasa hivi haishi hapa.
Okay.
Ni mtu wa huko nje na mambo yake anayajua mwenyewe. Kwa hiyo pengine labda ni ile kutokuwepo kwa kipindi kirefu, pengine ndio imepelekea kutokujua kwamba situation ya muziki wa hapa
inaendaje au inaelekea wapi. Vizuri sana. Nadhani kuna jamaa fulani anaitwa Sapo Facebook aliwahi kumposti kwenye page yake akiwa anazungumza maneno kama hayo hapo. Na kuna jamaa fulani alibuka na comment pale akasema kwamba huyu mwanamke nadhani ni kwamba nadhani labda inawezekana kuna namna simu yake iliibiwa kubwa, au kama anayo yawezekana ashakuwa na muda wa miaka au mwaka aweki bando. Ina maana kwamba hajui kinachoendelea kambini kwenye industry ya muziki ni kitu gani. Wewe unahisi kwamba yule jamaa alikuwa yupo sahihi kumjibu vile au kuna namna alikosea?
Ya, kikawaida alikuwa yuko sawa kujibu hivyo kwa sababu inashangaza sana na inasikitisha upande mwingine, kwa sababu unajua sisi kama tunaitwa ni wasanii kama bado mnatuhesabu kwamba mtu fulani yupo ni kwa sababu ya hao ambao wanafanya kazi na wanasikika.
Okay.
Hao wangekuwa wasikiki hapa, labda kuna lugha nyingine tungekuwa tunaongea kwamba muziki wa kambini umefanyaje, umekufa, lakini kwa sababu kuna watu hapo na siku zote huaga iko hivyo. Itafika stage pia na wao kuna kipindi watakaa kimya, itakuwa ni kipindi chetu na sisi tunafanya.
Au sio?
Yaani muziki ndio unakuwaga hivyo, watu mnapeana time. Imagine kama sasa hivi Diamond achi kazi. Kuna wasanii unawasikia tu Na sio kwamba hayupo, huwezi kusema kwamba ndio muziki umekufa kwa sababu Diamond afanye, no, kwa sababu wengine wanafanya muziki bado upo kwenye nafasi yake ile.
Amewachia wengine. Yeah.
So huyo mtu ni alichokijibu ni yupo sahihi, kwa sababu Chocolate kweli kakosea, na sijapenda sana hizo kauli. Ni shemeji yangu na namwambia kwamba kakosea. Ya, kakosea sana kwa sababu hiyo amewadharau sana yani.
Sana. Asante sana. Turudi sasa kwenye kazi zako ambazo umeamua kuzifanya sasa hivi. Nadhani challenges zinazidi kuwa sana kwenye mitandao na posti zinazidi kuwa nyingi Facebook na sehemu zingine kwenye social medias. Ni ngoma ambalo nadhani watu wanali expect kutoka kwenu, ukishirikiana na Nyago Man Mbuzi la Kibembe. Wewe unahisi kwamba ni ngoma ambalo mashabiki zako wakilipata watalichukuliaje kutoka kwako? Unahisi kwamba wanaweza wakalichukuliaje?
Kitu cha kwanza ni mshangao. Ya, nimefanya vitu ambavyo hakuna mtu aliyewahi kutarajia kwamba Rocky Nation naweza nikafanya.
Okay.
Na nahisi kuna lugha tu itaongelewa kwamba Nyago kambadili huyo mtu. Kuna hicho kitu tu najua kitasemwa kwa sababu nilichokiimba da SM mwenyewe siamini kama Yeah, lakini sio maelekezo ya mtu, ni akili yangu.
Hauamini. Umejiongeza mwenyewe.
Chini, yani kama nifanye kitu ili Kuleta utofauti kidogo kwenye kazi yangu. So unajua kuna mzigo tu wa lawama utamuendea Bwana Nyago. Hapana. Tegemeeni kwamba kazi inakuja, goma ni kali sana. Niamini, goma ni kubwa sana.
Shukran sana. Bwana, huyo ni Rocky Nation, nadhani umemsikia vyema sana. Mimi sina mengi ya ziada. Unajua kuna ile namna ambayo watu walikuwa washakariri wanasema kwamba huyu jamaa ana miondoko yake fulani. Na sasa hivi amekuja kwa namna nyingine. Sasa hatuelewi nini. Hiyo ni lazima watu waseme hivyo. Kwa kuna yule mtazamaji wetu pale ambaye labda ni mara yake ya kwanza kukuona, alikuwa labda akufahamu, unaweza kuwa na kipi cha kumwambia siku hii ya leo?
In short nimwambie kwamba mi ndo Rocky Nation na sio kwamba anijui, ananijua. In short tu pengine labda ndo mara ya kwanza kuwepo nani mbele ya kamera za
MBS TV.
MBS TV, yes, yeah. So kikubwa niseme kwamba aendelee kunifuatilia. Nilikuwepo kimya kipindi kirefu, ndo maana sauti yangu haisikiki sana mtaani, lakini soon naenda kuachia jiwe. Kikubwa nahitaji sana support yako ndugu yangu.
Support yao, lakini haujawaambia kwamba itaachiwa lini na itakuwa ni siku gani hasa?
Nyimbo yangu bado sijapangilia tarehe, lakini ikiwezekana huenda ikawa ni mwisho wa wiki.
Mwisho wa wiki.
Maana sasa hivi unajua hatufanyi tena ule mziki wa kizamani kwamba nitaachia kazi tarehe Yeah, kuna vitu
fulani muda fulani usiku. Mlikuwa mnatusumbuaga sana siku hizo hapo. Saa 6 hatulali tunasubiria ngoma.
Yeah, so sasa hivi wategemee surprise nyingi, yani nyingi. Kuna watu walikuwa hawajui kama naweza nikafanya kazi na Nyago, wanashangaa tu. Wengine wameshangaa tupo location. Hadi kuna watu wanalaumu sasa hivi, mbona kutupigia simu tuje?
Ghafla tu.
Vitu vingine ni surprise tu. Kwa wasitegemee kwamba labda nitawaambia si.
Kukwambia amesema kwamba usubiri, hivi karibuni ngoma litakwenda kuachiwa. Ni ngoma kali sana ambalo labda yawezekana hujawahi kulisikia na kuliona. Mimi naitwa Mnyamwezi C the Boy aka Kapando jina, hapa ni MBS TV. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika video yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tukutane katika kipindi kijacho. Ciao.
MBS TV, kisima cha burudani.